Soo baxan ay magaalada Mombasa ay ka dhigeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay dowladda ay ka codsadeen inay wax ka beddesho hab dhismeedka dhismayaal dhaadheer oo ku yaala magaaladani, oo ay sheegeen inaysan ay lahayn meelo ay maraan dadka naafada. Jaarati Jahazi oo ka mid ah hoggaanka dadka naafada ee magaaladani Mombasa ayaa iyadoo si gaar ula hadlaysay warbaahinta Star, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa.
Na mimi ni kiongozi wa walemavu katika Civil Society Network na ni mtetezi wa haki pia, na ningependa kusema ya kwamba sisi kama walemavu tuna kilio hapa. Kilio chetu ni kwamba kuna majumba ambazo zina ofisi za serikali ambayo haziko disability friendly, na hizi majumba ni kama Bima Towers, kuna stairs, hakuna ramp, hakuna lift. Lift iliharibika kama miaka 3 iliyopita, na hizi majumba lift haijawahi kutengenezwa. Sisi walemavu tukija hapa hatupati huduma, inabidi urudi nyumbani na ili hali unataka huduma. Je, sisi hatuna haki kama sisi walemavu kupata huduma katika serikali tunayotaka? Kuna Bima Towers, kuna betting control ya inabeba ofisi za county, kuna Uhuru na Kazi, kuna ofisi ya probation. Na ni kama niseme kwa mfano ni kama majumba manane hivi ambazo haziko disability friendly, ambako walemavu wanataka huduma lakini hawezi kupata huduma. Sisi hatupati kabisa huduma, na tunasema ya kwamba serikali iweze kutengeneza hizo majumba, iweke pesa kutengeneza hizo majumba, maana ni haki yetu katika Article 54 chapter 4 ya walemavu ya kwamba inatakikana tuwe majumba yawe disability friendly.
Mathias Sabeta oo ka tirsan hay'adda xuquuqul insaanka ee Afrika ayaa waxa uu sheegay inay dowladda ay u qabanayaan muddo 10 maalmooda inay wax ka qabato, haddii ay taasi dhici weysana ay banaanbaxyo ay dhigi doonaan waaweyn, islamarkaana ay maxkamadda ay u gudbin doonaan cabasho dowladda ka dhana.
Kwa majina naitwa Mathias Shipeta na tuko hapa kuhakikisha ya kwamba serikali inaweza kujenga lifts na ramps ili watu wa ulemavu waweze kuaccess government offices. Tunaipatia serikali siku 10 kutupatia mwelekeo mwafaka wa kujenga ramps na lifts. Kama si hivyo, tutaingia barabarani kwa maandamano na pia tutaenda kotini kuwashurutisha serikali iweze kujenga lifts na ramps. Na tunasema watu walemavu ni watu sawa na watu wengine, they are equal to every other Kenyan. So tunaomba ya kwamba matakwa yao yaweze kuangaliwa na ofisi zetu za kiserikali ambapo wanapata huduma ziweze kujengwa ramps na lifts.
Isu soo baxan ay ururada bulshada rayidka ay ka sameeyeen afaafka hore xarunta dhismaha dowladda ee Bima Tower ee bartamaha magaalada Mombasa ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta Star si gaara ula hadashay Martha Mwanza oo ka tirsan ururka haweenka YWCA ee magaalada Mombasa.
Jambo, kwa majina naitwa Martha Wanza, natoka shirika la YWCA, Young Women Christian Association. Niko hapa leo kama kusupport hii ajenda ya kutetea haki za walemavu, maana walemavu ni watu kama sisi ambao pia wanahitaji kutetewa haki zao. They need to access hizi services zote ambazo mimi na wewe tunaweza kuaccess katika hizi buildings za serikali. Tunapofanya zile buildings za serikali zisiweze kuwa accessible ama wasiweze kufikia kwa urahisi, ni kama kuwanyima huduma indirectly, ni kama tunawaambia nyinyi hampaswi kupata ile huduma, maana hatuwapatii nafasi ama to make ile place favorable for them to access the services.
Isu soo baxayaashan ayaa waxa ay sheegeen inay rajo ka qabaan in codsigooda ay dowladdu ay kasoo jawaabi doonto, islamarkaana wax laga qaban doono waxyaabaha ay ka cabanayaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, bartamaha magaalada Mombasa.